Yes, mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu na kualika tena kwa ajili ya kujifunza na kuelewa mambo muhimu yanayotoka katika ufalme wa Mungu. Siku ya leo nataka kuzungumza juu ya madhabahu. Watu wengi wanateswa na madhabahu, wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya madhabahu, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya mafanikio ya madhabahu. Kweli unatamani kufanikiwa, lakini madhabahu inayokushikilia ndiyo tatizo. Sikia nikwambie mtazamaji na unayenitazama na kunifuatilia katika channel hii, ni ya kwamba madhabahu ni kitu ambacho kina control maisha ya mtu, kinakupeleka kwenye maisha usiyoyataka wewe. Kuna watu wanafanya umalaya ama ukahaba sio kwa sababu wanapenda kufanya hivyo, ni madhabahu iliyomshikilia. Kuna watu wanapenda wanaiba au wanakuwa vibaka au wanakuwa watu fulani na wanakaa kwenye hayo maisha, hawatoki hata wakijaribu kutoka. Ni madhabahu huwa inamshikilia mtu katika hilo eneo na anabaki huko. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya madhabahu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utagundua kuna jambo hapo. Kuna mtu mmoja anaitwa Gideon ambaye alitawazwa kuwa mfalme akiwa tu kijana mdogo, lakini madhabahu ya familia ambayo ilikuwa imesimama kwenye maisha yake, ambayo ilikuwa imejengwa na baba yake mzazi, ndio alikuwa amejenga ile madhabahu, na ile madhabahu ndiyo ilikuwa inamuumiza Gideon. Akawa mtu wa kufanya vibarua vya kupepeta ngano. Kuna watu wana nyota kubwa sana, yaani ukimwangalia hivi unaona ana nyota kubwa, lakini ukiangalia mazingira ya maisha yake mpaka unashangaa, unasema kwa nini huyu anaishi hivi? Na wakati ana nyota kubwa, ana nyota ya uongozi, ana nyota ya kuwa mtu fulani maarufu, ana nyota ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa nini anaishi hivi? Madhabahu huwa zinakwamisha mtu asiishi katika ndoto yake, na huwa zinapambana kwa kasi kubwa sana, na huwa zinatafuta mtu, zinampeleka, zinamdirect mtu kwenye vitu ambavyo haviwezi kabisa kumpelekea kufika kwenye ndoto yake. Lakini ndani yake ana kitu anakuwa amekibeba, ndani yake kuna mambo anakuwa ameyabeba. Kuna mtu ambaye anapelekeshwa na madhabahu, anajikuta anaishi kwenye misukosuko fulani ya kimaisha, na ile madhabahu inamshikilia pale, anabaki kwenye ile misukosuko. Inawezekana madhabahu ikatoka ndani ya familia. Madhabahu ziko hivi, kuna madhabahu inayotoka ndani ya familia ambayo inaitwa madhabahu ya ukoo. Kuna madhabahu ambayo unaiendea, kwa mfano madhabahu ya uganga, madhabahu ya wachawi. Hiyo mtu unaweza ukaiendea mwenyewe au mtu mwingine akakupeleka kwenye zile madhabahu. Anakupelekaje? Anachukua picha yako, anachukua jina lako, anaenda nalo kwenye zile madhabahu. Kitabu cha Ayubu 28, 28, 22 inasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Sikia nikwambie, uharibifu, mauti huwa haiji bila kupata taarifa za mtu, na taarifa za mtu huwa zinapelekwa na mtu, hazijipeleki zenyewe. Ukisoma hapo Biblia iko clear kwamba husikia taarifa za mtu. Mambo yako ukiona inaharibika, yanaenda ndivyo sivyo, kuna mtu amepeleka taarifa zako kwenye roho ya uharibifu. Ukiona kuna roho ya mauti na kuandama inakufuatilia kwa kasi, unaona unakosokoswa na ajali, unaona kuna jambo hili sijui limetokea, unakosokoswa mara mara mwenyewe unaota ndoto za mauti, unaota na watu waliokufa. Hiyo inaitwa madhabahu iliyobeba roho ya mauti ambayo imeachiliwa juu ya maisha yako, na unajikuta automatically umeingia kwenye kategori hiyo.
ya kwamba kuna ndoto unaota tu kwenye hatari ya kufa, hatari ya kuuliwa, ya kuuawa, ama kumezwa na wanyama, au tu kwenye mazingira ya hatari ambayo yanakuhatarisha wewe maisha yako. Au saa nyingine kuna matukio live yanakutokea yenye kuhatarisha maisha yako. Yote hayo yamebebwa na zile madhabahu. Na zile madhabahu zimebeba roho ya uharibifu, zimebeba roho ya mauti. Uharibifu unatangulia kwanza, alafu mauti inafuata. Ili mauti ikupate, biashara yako inaharibiwa kwanza, ili mauti ije nyuma yake. Watu wataanza kusema amekufa kwa presha kwa sababu biashara zake zimeharibika, mtaji wake umeisha, mambo yake yamekataa, presha imemkamata. Kumbe ni ajenda ya ulimwengu wa roho ambayo huwa inatembea na inamkamata mtu na inammeza mtu bila kujua, na kuna mtu anayeweza akajua kama ni madhabahu imefanya jambo hili, kama kuna madhabahu fulani imehusika, hakuna atakayeelewa. Lakini nataka kufundisha leo, madhabahu huwa zinahusika na kazi huwa inaachiliwa roho ya uharibifu. Unapopelekwa kwenye zile madhabahu, au ukaenda mwenyewe, au kuna mtu akakuripoti kwenye zile madhabahu, huwa inatangulia roho ya uharibifu. Ikiwa kuna mambo unayafanya yanaanza kuharibiwa kwanza. Kama ni ndoa inaanza kuharibiwa kwanza. Kama ni mafanikio fulani, ni mali fulani, zinaanza kuharibiwa kwanza. Alafu kisha inayokuja ni roho ya mauti, inakuja na kufyeka moja kwa moja. Maisha yako yanapotea, yanapotelea pale. Watu wengi wamepoteza maisha yao, na tumejua ya kwamba labda ni kwa sababu ya biashara zake amepata pressure, kwa sababu amepata hasara amepata pressure. Sikia nikwambie, huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Tumeanza mwaka 2025. Nataka Mungu akusaidie, akuepushe, akutoe kwenye madhabahu zote ambazo zimeataki maisha yako. Na dalili kama hizo nimekwambia ndizo zina ishara ya kwamba mtu huyu ameingizwa kwenye madhabahu fulani ambayo inasababisha jambo fulani. Kuna mtu mmoja nilimkutana naye njiani akiwa tu yuko hapi, ana mambo yake, ana vitu vyake. Baada ya kumwangalia nikaona kuna roho ya mauti imemfuatilia. Nikamwambia nitafute nikusaidie, kwa sababu nimeona ndani yako kuna roho ya mauti. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mauti gani? Mimi ni mzima, ni wa afya, nafanya mambo yangu bila tatizo lolote. Nikamwambia kuna mauti mbele yako, kwa sababu ya mazingira nayoyaona, naona kabisa kuna mauti inakuja. Roho ya uharibifu iliingia kwenye ndoa yake, wakaanza kuvutana yeye na mke wake, wakavutana wakavutana, lakini ikafika mahali, wakati wanaenda mahali walikuwa wanapenda kunywa, wanaenda wanakunywa, wanarudi nyumbani, wanakutana pamoja, wanaendesha gari yao, wanarudi nyumbani, wanatembea kwa mguu. Kama mahali wanaenda kunywa ni karibu na nyumbani kwao, wanatembea wanarudi. Lakini siku moja wakati wametoka kunywa, na yule ndugu alikuwa na bastora ndani, akachukua ile bastora akaanza kumpatia mkewe, akamwambia nishuti, nishuti nife. Kwa nini kila siku unanituhumu hapa na wanawake, si na wanawake na wanawake, bora nife tu, kwa nini bwana? Akachukua ile bastola, alipompatia mke wake, mke wake akakataa, akasema siwezi kufanya hivyo. Na wakati huo jue wamekunywa. Yule ndugu akasema basi mimi najishuti. Wakati anafanya jambo la kujaribisha, alibonyeza risasi ikatoka. Alisahau kama risasi ziko ndani ya bastola tayari. Risasi ikatoka ikampiga, maisha yake ikaishia pale. Ni tayari alikuwa amewekwa kwenye madhabahu, na uharibifu ulipokuja kukaanza fitina kati yake na mke wake katika ndoa. Roho ya kutokuelewana ikaingia, wakaanza kurumbana. Walipoanza kurumbana, mauti ikatokea tayari. Ndio maandiko anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Lakini hii ni madhabahu iliyobeba zile roho. Kuna watu wanakufa kwa pressure na tunajua ni pressure, kumbe ni madhabahu imeleta yale magonjwa. Kuna watu wanapatwa na matatizo kadhaa. Kuna watu wanapata na matatizo ya kifamilia, unakuta wote wana sukari ndani ya familia. Ni madhabahu hiyo, inaitwa madhabahu ya kifamilia.
Ikiwa watu wote wa familia mkapatwa na jambo linalofanana, maisha yanayofanana, ujue hiyo ni madhabahu ya kifamilia. Unatakiwa kushughulikia hiyo madhabahu ya kifamilia na ikuachilie, na inaweza ikakuachia kama utaishughulikia sawasawa inavyotakiwa. Kuna watu wana ukimwi wa kifamilia, yaani ndani ya hiyo familia wote wameisha na ukimwi na mmebaki wawili ama watatu, au umebaki peke yako. Umeachiwa watoto wa ndugu zako, wote wameisha na ukimwi. Hiyo inaitwa ni madhabahu ndani ya familia. Kuna watu wako na kansa, wote mnaugua kansa, wote mnaugua, wote mna pressure ndani ya familia yote. Kaka yako ana pressure, mdogo wako ana pressure, sijui mama ana pressure, sijui baba ana pressure, mjomba ana pressure, sijui shangazi ana pressure. Wote matatizo yakija kwa namna hiyo, lazima utambue hii ni madhabahu. Sasa nitakufundisha juu ya madhabahu ndani ya msimu huu wote. Endelea kunifuatilia tu katika channel hii ya YouTube, mahali hapa katika Upatanisho TV. Nitakufundisha vitu vingi vitakusaidia ili uelewe madhabahu inavyofanya kazi. Madhabahu imeshikilia maprofesa. Unakuta profesa hata ukimwangalia hivi hauamini kama ni profesa. Madhabahu imemshikilia. Madhabahu haichagui elimu uliyosoma. Madhabahu haichagui wewe unaishi klasi gani. Madhabahu haichagui kama unakaa Ulaya, unakaa wapi. Madhabahu haichagui. Kuna watu wako Ulaya na wanateswa na madhabahu za familia zao na wako Ulaya. Kuna watu wanaanzisha biashara na wanakuwa hoti, wanakuwa na nguvu kweli kweli, lakini madhabahu inapoinuka inamtoa kwenye mstari, inamtoa kwenye line. Hata kuna watumishi wa Mungu wameathiriwa na madhabahu, wanakuwa na nguvu kwa muda fulani, lakini baada ya muda madhabahu ya familia inainuka, inaanza kumtumia katika mambo yasiyofaa, na kile kipawa kinakufa, kinaisha, kinarudi chini. Hautamuona tena, hautamsikia tena. Madhabahu inatesa watu wengi. Unaponitazama, hakikisha kabisa kwamba unashughulika na madhabahu. 2025, Mungu anataka kubariki. Mungu anataka fanya mambo, aachilie vitu vikubwa kwenye maisha yako. Anataka kupatie kazi nzuri itakayokufanya ujisikie kufaidika na elimu uliyosoma. Kuna watu umesoma elimu kubwa, lakini mnafanya kazi ya mshahara wa 100,000, ya mshahara wa 150,000, lakini una degree yako ya ualimu, una degree yako sijui ya nini nini, una masters yako sijui ya nini, lakini kwa sababu ya madhabahu inakulazimisha utumikie maisha ya kiwango cha chini. Madhabahu inamlazimisha mtu, inaweza ikakuacha ukasoma, lakini ukimaliza madigrii yako yote, madhabahu inakushikilia na kuambia maisha yako ni haya, inakutandika na inakurudisha kwenye maisha ya chini. Maisha ya kiwango chako hauyaishi, maisha ya elimu yako huyaishi, maisha ya CV zako huyaishi, mwisho unaishi maisha ya chini. Mungu akubariki sana mtazamaji, unaendelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia kwa kila siku hapa hapa katika hii channel. Utajifunza mengi na utabarikiwa. Ikiwa umeelewa jambo juu ya maisha yako, unaweza kuweka comment yako hapo na ukaniambia umejifunza nini na kuna kitu gani umekipata katika mafundisho haya. Nitaendelea tena na ujumbe huu wa madhabahu wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwalukila. Mungu akutendee mema. Na ukitaka kunitafuta, namba hiyo unayoiona katika simu yako ni namba ambayo ni ya kwangu mwenyewe, na ukinipigia unanipata mwenyewe, na ukinitafuta WhatsApp utanipata mwenyewe. Mungu akubariki na akutendee mema. Uwe na wakati mzuri, ubarikiwe. Usichoke na usiache kufungua channel hii kila wakati ili kujifunza zaidi. Amen. Mungu akubariki. Asante. Wakati mwingine.